Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, mitihani alimpata kufikisha ujumbe huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia watu, na hao watu hujulikana kama masahaba zake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, katika darsa ya jana, darsa iliyotangulia, tulizungumza juu ya fadla ya masahaba na cheo chao, na leo insha Allah tutaangazia nukta muhimu kuhusiana na masahaba na namna tunavyotakikana tuwe ni wenye kuwatukuza na kuwaheshimu. Maudhui ya leo ni itikadi ya waumini juu ya masahaba. Itikadi juu ya waumini au itikadi ya waumini juu ya masahaba. Ni nini maana yake hii? Yaani sisi tunawachukulia vipi masahaba? What is it that we believe about them? Ukisema namwamini Mwenyezi Mungu ina maana yake. Waamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko, Mwenyezi Mungu ana kazi yake ambayo ni maalum, yeye ndo mwenye kuruzuku, mwenye kuhuisha. Waamini kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa maalum, yeye ndo mwenye kusikiza na yeye ndo mwenye kuona. Katika itikadi ni kwamba juu ya Mwenyezi Mungu, al-imanu billah, ni kwamba waamini hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Wote wanaoabudiwa hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Sasa ikiwa Allah ametueleza juu ya masahaba katika Qur'ani, na jana tukaangazia daraja wako nao na cheo, sasa sisi twatakana tuwachukulie vipi masahaba? Ni mwelekeo gani ambao Mwenyezi Mungu ataka sisi tuwe nao juu ya masahaba? How are we supposed to take them? Itikadi yetu au itikadi ya waumini juu ya masahaba ni kwamba jambo la kwanza lazima tuwapende. Lazima tuwapende. Allah subhanahu wa ta'ala alipoangazia almuhajirin na ansar, na jana tulitaja aya hii kwa undani katika suratul Hashr, lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hao ndio muhajirin. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hao ni ansar. Na sisi Allah amesemaje ambao tunaokuja baada yao? Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya almuhajirin na ansar, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, e Mola tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao walikuwa kabla yetu sisi, nao ni muhajirin na ansar na kila aliyekuwa Muislamu. Sasa hapa pana swali, je, waweza kumwombea usiyempenda? Usiyempenda wamwombea ama wamlaani? Nyi hamulaani, sio? Alhamdulillah. Mtu usiyempenda wamwombea ama wamlaani? Watu wengi huwa laani, lakini Allah anapokuambia huyu muombee, kumaanisha umpende. Huwezi kumwombea mtu kila unaposwali, ya Rabbi huyu msamehe, mpatie daraja, ila ni kwamba wampenda ndani ya moyo wako. Sasa Allah yuatueleza na yuatupa mwelekeo ya kwamba masahaba lazima tuwapende, bali Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ameonesha ya kwamba kuwapenda masahaba ni ishara ya imani, Na kutowapenda masahaba ni ishara ya unafiki iliyokuwa katika nyoyo za watu au moyo wako, ikiwa huwapendi masahaba zake. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala an al-ansar au fi al-ansar, Mwenyezi Mungu amesema nini juu ya Ansar? Tutazungumza juu ya Muhajirin na Ansar. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yuhibbuhum illa mu'min wala yubghidhuhum illa munafiq man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadhahum abghadahu Allah. Maneno mazito haya. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam juu ya al-Ansar, watu ambao waliojitolea kwa hali na mali kumnusuru mtume wake, mtume Mwenyezi Mungu na masahaba zake Muhajirin. Hao ndo walisimama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamkaribisha katika mji wake, wakamkaribisha katika mji wa Madina, mpaka Ar-Rasul akajalia kwamba mji wake mkuu utakuwa ni Madina. Hata baada ya kukomboa Maka hakurudi kwao alipozaliwa, alibakia hapo hapo Madina. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema la yuhibbuhum illa mu'min, ukimwona mtu yapenda maansar basi ujue ya kwamba huu ni mu'min. Wala yubghidhuhum illa munafiq, na ukiona mtu yoyote yuachukia ansar basi ujue yeye ni munafiq, kwa sababu utawachukiaje watu waliomnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu? Utawachukiaje watu ambao walionusuru dini ya Allah? Utawachukiaje watu ambao walionusuru Waislamu Muhajirin? Vipi utawachukia? Watu waliofanya amali hii ni watu wa kupendwa. Na Rasul akasema ukimwona mtu yoyote yopenda Ansar, yawapenda, basi ana iman. Tumomba Allah tujalie tuwapende al-Ansar. Na ukimwona asema wala yubghidhuhum illa munafiq, na ukimwona mtu yoyote anayechukia Ansar ujue ni munafiq. Kisha Rasul akasema natija inayopatikana unapopenda maansar, man ahabbahum ahabbahu Allah, yeyote anayewapenda maansar basi na yeye Allah atampenda. Kwa hivyo ikiwa wewe wawapenda Ansar, wawapenda masahaba, na Allah naye atakupenda. Kisha asema waman abghadhahum abghadahu Allah, na anayewachukia maansar, masahaba zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia Allah atamchukia. Kwa hivyo kuna faida mbili ukiwapenda masahaba kulingana na hadithi hii, na kuna hasara mbili ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametaja utakapowachukia masahaba zake. Ama ukiwapenda masahaba zake, Ar-Rasul asema la yuhibbuhum illa mu'min, kumaanisha wewe ni mu'min. Tumomba Allah tupe iman. Na pia faida ya pili, man ahabbahum ahabbahu Allah, na mwenye kuwapenda masahaba na kuwapenda al-Ansar naye atapendwa na Allah. Kwa hivyo kuwapenda maansar, faida mbili hizi za msingi, wewe ni mu'min na wewe Allah atakupenda. Wa bilaks, mwenye kuwachukia al-Ansar, mwenye kuwachukia masahaba, shida mbili itaonekana hapo. Qala wala yubghidhuhum illa munafiq, hakuna anayewachukia masahaba, hakuna anayechukia al-Ansar illa munafiq. Ukimwona mtu amchukia sahabi, jua yeye ni munafiq, hana iman. Jambo la pili asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na natija ya pili inayopatikana unapochukia masahaba, unapochukia al-Ansar, waman abghadhahum abghadahu Allah, anayewachukia Ansar naye Allah atamchukia. Waliyadhu billah. Aiza kuwa mtu afikirie ni mu'min, lakini hajui kwamba Allah yamchukia kwa sababu ya namna anavyochukia masahaba zake. Je, kuwapenda ni lazima ama si lazima? Wallahi ni lazima, kwa sababu kuwapenda imefungamana na imani yako. Kuwapenda imefungamana na Allah kukupenda, na kuwachukia inaonesha kwamba hauna imani, ni munafiki. Vipi utamchukia mtu aliyemnusuru mtume wake alipofukuzwa kwao? Vipi utamchukia?
Leo babako awe amefukuzwa kwao au amekimbia kwao, mathalan babako ametoka Somalia baada ya vita, ameacha kila kitu kule, akaja Kenya mathalan, na alipokuja Kenya kuna mtu alimpokea akamkaribisha, akamwangalia mpaka akajua hali yake iko vipi, akawa ni mwenye kumsimamia mpaka aliposimama kwa miguu yake na biashara na kila kitu, akamwambia sawa. Huyo mtu aliyemsaidia babako utamchukia, utampenda? Wallahi utampenda. Fakaifa utamchukia mtu aliyemsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sijui kama nafahamika. Kando na kuwapenda, kuna baadhi ya masahaba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuashiria kwamba hawa ni wapendwe. Mmoja wao ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Kuna watu walijitokeza zama zake wakawa wanamchukia, na Ali radhiyallahu anhu tutakuja tutamwangazia kwa undani. Ali ndo mtoto mdogo aliingia katika Uislamu. Ali ni sahabi ambaye hajawahi kumsujudia sanamu. Ali radhiyallahu anhu ni sahabi ambaye alimwoa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, binti yake. Ali radhiyallahu anhu ni familia ya Mtume, kando na kumwoa na kwamba Mtume Muhammad is his father-in-law, kadhalika ni familia yake, ni kazani yake. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimpenda sana kwa imani yake na ushujaa wake na ucha Mungu wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ali, watakuja kutokezea watu wabaya wenye kukuchukia, na ukimwona mtu anayekuchukia basi ujue ni munafiki, na ukimwona mtu yakupenda Ali, jua kwamba huyo ni mu'min. Akasema, walladhi falaqa alhabbata wa baraa an-nasama innahu la'ahida an-nabiy al-ummi sallallahu alayhi wasallam ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wala yubghiduni illa munafiq. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam mwambia Ali, hakuna atakayekupenda illa ni mtu ambaye ni mu'min, na hakuna atakayekuchukia illa ni mtu ambaye ni munafiq. Ukimwona mtu amchukia Ali ujue ni munafiq. Ukimwona mtu ambaye amchukia sahaba ni munafiq. Bali Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alituombea tuwe ni wenye kuwapenda masahaba zake, bali alikuwa akisema, ya Rab, mfanye huyu apendwe na umma wangu. Kuna baadhi ya masahabi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliomba dua akasema, ya Allah, mjalie huyu apendwe na umma wangu. Kuna sahabi alipata dua hiyo, yeye pamoja na mamake. Nani anayemjua? Naam, Abi Huraira na mamake. Kuna maji ya Zamzam nimeleta, nitakupatia. Naona hii maji ya Zamzam imefanya kazi. Alhamdulillah, barakallahu fik. Abi Huraira radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwombea yeye na mamake. Lakini kabla hapo kuna tukio lililotokezea kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Sikizeni kisa cha Abu Huraira na mamake pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abi Huraira alipoingia katika Uislamu, alimlingania mamake aingie katika Uislamu, yomfanyia da'wa. Mama yomsikiza kisha hamjibu. Saa zingine mama atamtukana, bali saa zingine mamake atamtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Abi Huraira radhiyallahu anhu akiona hivyo itamtia huzuni kuona kwamba mamake hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asiyempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda akhira mwisho wake yaingia wapi? Motoni. Inna shani'aka huwa al-abtar. Sasa ikawa yamtia huzuni. Hasa sikizeni kisa Cha mamake Abu Huraira kuingia katika Uislamu. Asema Abu Huraira, kuntu ad'u ummi ila alislam wa hiya mushrika. Asema nilikuwa nikimlingania mamangu katika Uislamu na alikuwa ni mushrika, alikuwa akiabudu masanamu, alikuwa mshirikina. Fada'autuha yawman, ilikuwa ni ada yangu kumfanyia da'wa na kumlingania. Siku moja nikawa namfanyia hiyo da'wa na kumlingania aache kuabudu masanamu, aache kufanya ushirikina, amwabudu Allah peke yake. Qala fada'autuha yawman, kuna siku nilimfanyia da'wa nikamlingania. Faasma'atni fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma akrah, akaniambia mambo juu ya mtume ambayo ilinichukiza niliposikia mamangu namna anavyomkosea heshima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikashindwa kustahimilia, nikatoka mpaka nikaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nalia nalia kwa uchungu, kwa sababu mamangu ameamua kuwa adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala faataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa ana abki, nikaja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi nalia huku nalia. Qala, akasema, qultu ya Rasulallah inni kuntu ad'u ummi ila alislam fataba alayha fada'awtuha alyawm faasma'atni fika ma akrah fad'u Allah an yahdiya ummi Abi Huraira. Akasema, Mtume Mwenyezi Mungu, nilikuwa nafanya bidii kumlingania mamangu kila siku, na hivi leo pia nimefanya hivyo hivyo kumlingania katika Uislamu, amwelekee Mwenyezi Mungu peke yake, aache ushirikina. Akaniambia mambo ambayo yamenichukiza. Fad'u Allah an yahdiya ummi Abi Huraira, muombe Allah amuongoze mamake Abi Huraira. Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Allahumma hdi umma Abi Huraira. Ar-rasul akanyanyua mkono akasema, ya Rab, muongoze mamake Abi Huraira, muongoze kuelekea wewe peke yako, aache kuelekea masanamu, aepukane na ushirikina, muongoze ya Allah mamake huyu Abi Huraira. Ar-rasul aliona huzuni namna Abi Huraira yualia, yuaja kwake na kumwambia Rasulullah, muombe mamangu na kuomba ya Rasulullah, na huku Abu Huraira yualia kwa uchungu. Asema fakharajtu mustabshiran bid'awati nabii sallallahu alayhi wasallam, asema nikatoka pale na bishara na furaha nikijua kwamba dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam itakubaliwa. Qala falamma ji'tu fasirtu ila albab, asema siku hiyo hiyo nikarudi kwa mamangu. Nilipofika mlangoni, faidha huwa mujafin, nikaona nikiwa pale, fasami'at ummi khashafa qadamai, mamangu akasikia mtu yuaja yuaingia nyumbani pale, akajua ni mimi. Alikuwa yajua mamangu namna ninavyotembea. Kuna watu hujaona sura zao, lakini namna anavyotembea utasikia, utajua huyu ni mtu fulani yuaja. Asema mamangu akahisi kwamba kuna mtu yuaja na akajua anayekuja ni mimi. Faqalat makanaka ya Aba Huraira, kaa hapo hapo Abu Huraira, usiingie ndani ya nyumba. Qala wasami'tu khadkhadhata alma, nikasikia maji yanayomwaika pale ndani ya nyumba huko. Qala, nikimuona mamangu, faghtasalat wa labisat dir'aha waajilat min khimariha fafatahat albab. Asema mamangu nikahisi amemaliza kuoga, akavaa nguo, akavaa mtandio, akatoka nje akanifungulia mlango. Thumma qalat, akasema, ya Aba Huraira, ewe mwanangu Abu Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abi Huraira radhiyallahu anhu alishindwa kuamini. Hapo hapo qala faraja'tu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikarudi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Faataituhu wa ana abki min alfarah, nikawa naja kwa Rasul nalia, lakini kilio cha sasa ni kilio cha furaha, si cha huzuni.
Tumomba Allah tuongozee familia zetu, Allah atie nuru katika nyoyo zao. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi na familia zetu na wazazi wetu tuwe katika sirata almustaqim. Asema wa ana abki min alfarah, nalia lakini kilio changu cha sasa ni kilio cha furaha. Qala qultu, nikasema ya Rasul Allah abshir abshir, ewe Mtume Mwenyezi Mungu nakupa bishara, nakupa habari njema. Qad istajaba Allahu da'watak, Allah ameipokea na kuikubali dua yako. Wahada umma Abi Huraira, Allah amemwongoza mamake Abi Huraira akafurahi. Fahamida Allah wa athna alayhi, Ar-Rasul akasema alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Katika kikao hicho waqala khairan, ar-Rasul akaongeza dua akasema mambo ya khair. Qultu, nikasema ya Rasul Allah ud'u Allah an yuhibbani ana wa ummi ila ibadihi almu'minin wa yuhabbibuhum ilayna. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, na kuomba uniombee, usiniombee mimi peke yangu, bali niombee mimi na mamangu, tuwe ni wenye kupendwa na waumini na sisi tuwe tunawapenda waumini. Kwa sababu mamake ameingia katika Uislamu, watu wote wanaozunguka ni washirikina, atatangamana na waumini. Sasa ili matangamano yawe rahisi, na ni mtu mzima ameingia katika Uislamu, si kijana mdogo kama Abi Huraira, watu wakiwa watu wakubwa subra yao hupungua. Akasema ya Rasulullah, niombee, niombee mimi na muombe mamangu tuwe ni wenye kupendwa na waumini na sisi tuwe ni wenye kuwapenda waumini. Tumefahamu? Katika hali kama hii Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaomba dua akasema, Allahumma habbib abidaka hadha, yani Abi Huraira, habbib abidaka hadha wa ummuhu ila ibadika almu'minin wa habbib ilayhim almu'minin fama khuliqa mu'minan yasma'u bi wa la yarani illa ahabbani. Asema Abi Huraira, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaomba dua akasema, ya Rab, mjalie huyu mja wako apendwe yeye na mamake, wapendwe na waumini, na mjalie na wajalie hao wawili wapate kuwapenda waumini, iwe both ways. Abi Huraira radhiyallahu anhu asema fama khuliqa mu'minan yasma'u bi wala yarani illa ahabbani, hakuna mtu atakayesikia juu yangu ila atakayenipenda. Na ukiwa juu ya mimbar, ukiwa sikiza khutba, imam akiwa juu au khatiba akiwa juu ya mimbar, kila saa kitaja hadithi utasikia an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Mmesikia hilo jina, sio? Kwa sababu hakuna sahabi ambaye imenukuliwa hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyonukuliwa kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah. Je, kumpenda Abu Huraira kwa mu'min ni lazima ama si lazima? Na siye peke yake, ni masahaba zote wote. Kuwapenda masahaba ni lazima, na kuwapenda ni imani, na ukiwapenda utapendwa na Allah. Kuwachukia masahaba ni nifaq na ni unafiki hali ya juu, na ukiwachukia ni ukosefu wa imani, na ukiwachukia masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe pia Allah atakuchukia. Twampenda Abu Bakar, twampenda Umar, twampenda Uthman, twampenda Ali, twampenda Abdurrahman, twampenda Zubair, twampenda Talha, twampenda Abdurrahman ibn Auf, twampenda Saad, twampenda Said, na twampenda Saad ibn Abi Waqas, na twampenda Said ibn Zaid. Jana nilikosea katika Ashara al-Mubashirin, nilisema Saad ibn Ubada, la, ni Saad ibn Abi Waqas. Alhasil, tuwapenda masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwapenda ni dalili ya imani, na kuwapenda utapendwa na Allah.
Anayemchukia masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ishara ya nifaq na ukosefu wa imani, na mwenye kuwachukia nao atachukiwa na Allah, waliyadhu billah. Hii ndio itikadi yetu juu ya masahaba ridwanullahi alaihim. Namba moja, twawapenda. La pili, tuamini ya kwamba hawasemi uongo na kwamba wao wako katika sirata almustaqim na kwamba wao ndo watu bora waliokuja katika ardhi hii. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam katika ummatu Muhammad, khairu nnasi qarni, khairu nnasi qarni, watu bora katika ummatu Muhammad ni watu ambao wako katika karni yangu, wako katika zama yangu hii, kizazi changu, masahaba zake. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha baada hiyo karni hiyo generation, kizazi kinachofuata ndo the best baada yao, kisha baada yao ni kizazi kinachofuata ndo the best. Kina Imamu Shafi'i hawako katika masahaba, hawako katika wanafunzi wa masahaba, bali wako katika wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, wako katika karni bora. Ayuha alahibba, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba masahaba ndo wenye kuchunga hii umma, na dini hii imetufikia kupitia mikono ya masahaba, na masahaba wametakaswa na wamesifiwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Bakrata radhiyallahu anhu, alipofanya hajjatul widaa, na alipofanya haji hiyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam haikubakia umri wake hapa duniani isipokuwa wiki kadhaa. Few weeks later Ar-Rasul akafa. Baada ya wiki 13 14 Ar-Rasul akafa, akaaga dunia, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na alipokufa masahaba wakachukua wasia wake. Wasia gani? Wasia aliyowapatia alipokuwa amesimama juu ya Arafa wiki 10, 13, 15 kabla kufa kwake. Alitoa wasia gani? Aliwapatia masahaba mwelekeo, akawaeleza masahaba, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimewaeleza hukumu ya hii, na nimewaambia fanyeni hivi, na nimewaambia mwachane na hili. Katika hali ya kueleza dini ya Mwenyezi Mungu, na mimi nimefanya bidii niwafikishie yale ambayo Allah ameniambia niwafikishie. Akauliza masahaba, je, mimi sijafanya kazi yangu? Je, nimewafikishia dini ya Allah? Masahaba wakasema, naam ya Rasulullah, kazi uliotumwa na Allah umefanya, jukumu ulilopewa ulitimiza, kazi uliopewa umeyafanya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza, nimefanya kazi ya Mwenyezi Mungu, nimetekeleza wajibu wangu, kazi niliyopewa na Allah nimeifanya? Wakasema naam. Hal ballaght, nimewafikishia ujumbe kutoka Allah? Qalu bala, umefikisha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahumma qad ballaght, Allahumma ashhad, Allahumma ashhad, Allahumma ashhad. E Mtume, e Allah, kuwa shahidi, wewe ndo shahidi yangu, wawasikia hawa, wawasikia kwamba hawa nimewafikishia dini yako. Kisha akawaambia masahaba, ala yuballigha ash-shahidu minkum al-ghaib, yule ambaye yuko hapa, maneno niliyosema msibakie nayo nyinyi, wafikishieni wanaokuja baada yenu, na wafikishieni wale ambao hawako hapa leo. Mtu yeyote ambaye hujamwona hapa leo, awe yuko hai katika dunia hii ama aje baada ya kufa kwangu, wafikishieni. Na dini hii imetufikia kupitia masahaba zake. Sasa mtu anaposema masahaba hawa ni makafiri, waliyadhu billah, anaposema masahaba hawa wamepotea, kumaanisha na ni nani waliotufikishia dini? Ni wao. Sasa kumaanisha dini yetu yote ni nini? Ni makosa. Sijui kama mwaelewa, mtuelewa vizuri ama tuelewana vizuri. Nayokusudia ni kwamba anayesema masahaba wamepotea, anayesema kwamba masahaba wametoka katika dini, anayesema kwamba masahaba hawako katika sirata almustaqim, na dini hii wao ndo wametufikishia, kumaanisha dini hii haiko sawa. Wanaopiga vita masahaba wanapiga vita dini yetu. Ikiwa masahaba watatolewa katika picha na dini yetu yote tumetoa kutoka masahaba, basi itakuwa hatuna dini tena. Sijui kama tuelewana. Mtu yaja kukwambia dini yako haiko sawa, lakini hawezi kukwambia moja kwa moja. Yaja kwa upande wa juu ya kuambia masahaba hao hawako katika dini, wamepotea. Wakisema kwamba wamepotea, na wao ndo walimu wetu, wao ndo waliotufundisha, wao ndo waliotufikishia akhbar, wao ndo wametufundisha Qur'an, wao ndo wametufundisha ahadith. Kumaanisha Qur'ani hakuna, kumaanisha ahadithi hakuna. Je, munaona hatari ya kupigwa vita masahaba? Ni hatari kubwa sana. Tukiwakosa masahaba tumekosa dini yetu. Tukikosa masahaba tumeikosa Qur'an. Tukikosa masahaba tumekosa sunna. Tukikosa masahaba tumekosa kila kitu. Tukikosa masahaba tumemkosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika itikadi yetu ni kwamba masahaba wako katika sirata almustaqim na wametufikishia dini kama walivyoamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ala, enyi jueni, akisema salawatu rabbi wasalamu alaihi, ala liyuballigha ash-shahidu minkum al-ghaib, ewe mlioko hapa muwafikishieni wale ambao hawako hapa. Kwa hivyo katika itikadi yetu ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim ni watu waliokuwa katika siratal mustaqim. Katika itikadi yetu pia juu ya masahaba ridwanullahi alaihim ni kwamba fitna imetokezea baina yao. Kuna wakati fitna ilitokezea baina ya masahaba, na mwakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoa mfano wa nyota. Sijui kama mwakumbuka jana, akasema nyota hizi zikikosekana basi mbingu pia itafanya nini? Imekwisha wakati wake. Mbingu yale yaliyoahidiwa itapatikana yaliyoahidiwa. Wassamai wattariq, idha samau nshaqqat, wassamai dhati alburuj, zote zitafika. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, zote zitakuwa zenye kuwapata. Akasema na mimi ndo mlinzi wa masahaba, siku nikitoka kuna mambo yatawapata masahaba, lakini madamu niko wako sawa. Nikatoa kijana mfano wa familia, umuhimu wa wazazi, mandugu wanaelewana, wanashikamana, wakikosana wanaekuwa sawa, lakini siku mzazi akitoka, wakikosana, kila mmoja anajiona amefika, amekuwa kubwa, kila mmoja enda njia yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema masahaba, siku nikienda kuna mambo yatawapata. Na naam, Ar-Rasul hakusema uongo, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Fitna ilitokezea baina masahaba.
Sasa kuna watu wataka wewe uchague timu, uko timu hii ama timu hii, lakini sisi tuwaambia hatuko timu yoyote, sisi tuwapenda masahaba wote. Sijui kama tuelewana. Hatuko east, hatuko west, masahaba wote ala al-ain war-ras. Mambo ya kuchagua chagua, wewe uko huko uko kule, la. Itikadi yetu kwetu kwamba masahaba wote twawapenda, japokuwa twajua kuna daraja tofauti, lakini hatuambiwi tuwapende baadhi ya masahaba na tuwachukie wengine. Twawapenda wote, japokuwa wengine tuwapenda zaidi kuliko wengine. Katika itikadi yetu ni kwamba fitna iliyotokezea baina ya masahaba hatuingilii. Fitna iliyotokezea baina ya masahaba hatuingilii. Wanapokuambia chagua timu moja, uko huku ama uko kule, tuwaambia hatuko huku wala hatuko kule. Tuwapenda Muhajirin na tuwapenda Al-Ansar. Tuwapenda masahaba waliokuwa wadogo na tuwapenda masahaba waliokuwa wakubwa. Tuwapenda masahaba waliokuwa wa kiume na tuwapenda masahaba waliokuwa wa kike. Wote tuwapenda. Kwa nini tuwapenda Muhajirin? Tuwapenda kwa muhanga waliojitolea. Kwa nini tuwapenda Ansar? Tuwapenda Ansar kwa bidii na namna walivyojitolea kwa hali na mali. Katika itikadi yetu kama Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba Almuhajirin wana fadla na Ansar pia wako na fadla yao. Kila mmoja ana cheo chake. Haimaanishi ukimpenda Muhajir lazima umchukie Al-Ansar, na haimaanishi ukipenda Al-Ansar lazima uchukie Al-Muhajir. Katika fadla yenye kuonesha Al-Ansar, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kuonesha umuhimu wa Al-Ansar, siku Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipopata kuikomboa Makka na ikaingia katika mikono yake, na siku Makka ilipoingia katika mikono yake, watu wote wakajua kwamba sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata nguvu. Sasa watu wengine wakaamua kuingia katika Uislamu, na Rasul sallallahu alaihi wasallam madamu amerudi kwao, Al-Ansar wakafikiria kwamba Rasul harudi tena. Wakaenda katika vita vya Hunain. Baada ya vita vya Hunain wakapata mali na ngawira. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawapatia mali wale ambao walioingia katika Uislamu. Na walioingia katika Uislamu saa hiyo ni watu ambao wanaokuwa jamaa zake karibia, wamekaribia, wameingia katika Uislamu baada fathu Makkah, ili awaoneshe mimi nawapenda, mi hamu yangu si mali, mali si ndio, achukueni. It was never about money. It was never about wealth. Na ili mtu apate kupenda Uislamu zaidi yamkirimu, na katika njia bora kufanya mtu apende Uislamu ni kumkirimu na kumuonesha wema. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam mali akawapatia wengine, akawaacha Al-Ansar bila kuwapatia. Baadhi ya Al-Ansar wakaanza kushawishika, wakasema iweje mali yote wapewe hawa ambao wamesilimu juzi, na sisi miaka hiyo yote tumesimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka yote tumesimama naye. Leo amepata nguvu, amepata mali, akawapatia hawa wa Maka, tena jamaa zake.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasikia habari hizo, akawaita, akaambia kiongozi wao, akamuita, akaambia, napata habari na fununu kwamba hamujafurahia nilivyofanya. Akasema, ya Rasulullah, watu waona kwamba wengine wanahofia umewatumia, ulipofikia malengo yako ukaacha. Ar-Rasul akamwambia, nikusanyie al-Ansar wote kwa pamoja. Al-Ansar wakaletwa pamoja. Walipokusanywa pamoja, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nimepata fununu na kupata habari ya kwamba hamujaridhia yale niliyoyafanya, kuwapatia mali hawa ambao walioingia katika Uislamu juzi, nikawaacha nyinyi. Akamwambia, naam ya Rasulullah, sisi tumesimama na wewe muda wote. Leo mali umepata ukawapatia wao, hao sisi ndo wameingia Uislamu jana na juzi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, nyinyi matarajio yangu kwenu haikuwa hivyo. Hao wameingia jana na juzi na wafanyia wema ili angalau wapende Uislamu, lakini nyinyi sikuwapatia kwa sababu najua imani yenu iko sawa, hata msipopewa imani yenu haibadiliki. Eti nyinyi al-Ansar leo munakuwa ni wenye kurudi nyuma kwa sababu ya dunia ndogo, dunia ambayo mtakayoacha ndo yafanya murudi nyuma. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi Ansar leo mungejua ninavyowapenda. Akawaambia masahaba aliyokuwa pale maansar, law anna al-ansar salaku wadiyan au shi'ban lasalaktu fi wadi al-ansar. Lau watu wote muhajirin na watu wote waende upande mmoja na Waarabu wote na al-Ansar wakaenda upande mwingine, mimi nitawaacha watu wote, nitawafuata nyinyi al-Ansar, namna ninavyowapenda. Kisha akawaambia, walaula alhijratu lakuntu mra'an min al-ansar, lau ingekuwa si hijra mimi kufanya hijra kutoka Maka au Madina, mimi ningekuwa ni mmoja wenu katika al-Ansar, ninavyowapenda na ninavyoamini. If the whole world goes one side and al-Ansar goes the other side, nitawafuata nyinyi al-Ansar. Masahaba wakaanza kulia al-Ansar. Kisha Rasul akawaambia, nyinyi sikuwapatia kwa sababu ya imani yenu ilivyokuwa sawa, hata musipopewa hamutarudi nyuma. Sasa mimi nilikuwa najua I can count on you kwa sababu ya imani yenu. Masahaba wakawa ni wenye kutokwa na machozi al-Ansar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mkono akasema, Allahumma arham al-Ansar warham abna al-Ansar warham abna abna al-Ansar, Allahumma ighfir li ansar waghfir li abnai al-Ansar waghfir li abnai abnai al-Ansar. Asema, ya Rab, hawa Ansar unawaona wahurumie, tena wahurumie watoto wao, tena wahurumie watoto wa watoto wao, wajukuu wao. Ewe Mola, wasamehe al-Ansar madhambi zao, tena wasamehe madhambi ya watoto wao, tena wasamehe madhambi ya watoto wa watoto wao, wajukuu wao wasamehe. Ansar waliposikia dua hiyo, wameombewa wao, wakaombewa watoto wao, wakaombewa wajukuu wao, wakafurahi, wakaridhia, wakatoka. Lakini maa dhalika twajua ya kwamba itikadi yetu, hatuchagui timu ya Muhajirin, Hatuchagui timu ya Ansar, hatuchagui timu ya Ali, hatuchagui timu ya Muawiya, sote au wote tutafanya nini? Tutawapenda kwa usawa. Hii ndio itikadi yetu juu ya masahaba. Katika itikadi ambayo tulikuwa nayo juu ya masahaba ridwanullahi alaihim ni kwamba hatuwaudhi kwa ulimi wala hatuwataji masahaba kwa ubaya. Hatuwatukani masahaba wala hatuwataji kwa ubaya, bali ukisikia jina la Ansar wasemaje? Jina ya sahabi sawa nawe muhajir au ansar, ukisikia jina lake Abu Bakar wasemaje? Radhiyallahu anhu, Umar, Ali, Muawiya. Hivi ndio ulivyo, bali tuwaombea na kuwataja kwa kheri. Hii ndio itikadi yetu sisi. Hatuwaudhi, hatuwatukani, hatuwalaani, bali twawaombea, bali twawaheshimu, bali twawatukuza, na juu yake twawapenda. Katika itikadi yetu juu ya masahaba ni kwamba hawako level moja, japokuwa twawapenda. Na jana tukataja wako katika level ngapi? Level ngapi? Kisha baada ya tano wote wako sawa. Level ya kwanza ni Khulafa Rashidun. Jambo la pili, level ya pili ashara al-mubashirin. Level ya tatu ashabu Badr. Level ya nne ashabu bai'ata ar-Ridwan. Baada ya hapo, baada ya fathu Makka, wote wako sawa. Katika itikadi yetu ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda na hawataingia motoni, hawataingia motoni. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwataja masahaba waliokuwa chini ya bai'at ar-Ridwan, akasema la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi ash-shajara ahadu alladhina bay'u tahtaha, hawatawahi kuingia motoni mtu yeyote ambaye aliyekuwa chini ya mti bai'at ar-Ridwan. Watu 1000 waliokuwa pale, hakuna mtu ataingia motoni. Kwa hivyo itikadi yetu ni kwamba hawaingii motoni. Katika itikadi yetu ni kwamba, na namalizia, twawashuhudia kwamba wanaingia janna kwa jumla. Twasema masahaba wataingia janna kwa jumla, lakini kutaja kwa jina, huwezi kumtaja sahabi kwa jina ila yule ambaye ar-Rasul amefanya nini? Amemtaja. So generally twajua kwamba wataingia peponi, lakini unaposema fulani ahlul janna lazima uwe na dalili. Na masahaba kuna watu ambao wametajwa kwa majina zao kwamba wako katika watu wa peponi. Ashar al-mubashirin wanajulikana, sio? Mwingine ambaye ametajwa yuko janna ni Bilal radhiyallahu anhu. Na tumejuaje Bilal yuko katika janna? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotoka al-Isra wal Mi'raj, akiwa katika mbingu alionyeshwa janna, alisikia mtu yatembea footsteps, akasema nani huyo yatembea hivyo ndani ya janna? Akiingia janna atakuwa akitembea hivyo. Akaambia huyo ni Bilal radhiyallahu anhu, huyo ni Bilal radhiyallahu anhu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuja duniani akamwambia Bilal, nimesikia uko katika janna na tayari ushatangulizwa, imekuwaje? Niambie wafanya amali gani, niambie una siri gani? Amemisi ile tu ulionifundisha. Allahumma, mimi kila ninapotawadha udhu wangu nikitengua udhu ama udhu ukivunjika, Naenda natawadha tena, na kila nikitawadha na swali raka mbili. Ar-Rasul akasema hii ndio umefanya uwe mbele. Kwa hivyo leo tukisema Bilal ni katika watu wa janna kwa jina lake tuko na dalili. Leo tukisema Umar radhiallahu anhu yuko katika janna, tuamini kwa sababu Ar-Rasul alimtaja katika watu 10. Bali kuna wakati, kuna baadhi ya riwaya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliingia katika janna, akaoneshwa katika janna, akamwona hurul ain, akasema huu wa nani huyu? Akaambiwa huu ni wa Umar bin Khattab. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, nikakumbuka wivu wa Umar bin Khattab, nikaangalia kando. Umar akasema, ya Rasulullah, nitakuonea vipi wivu ya Rasul? Kwa hivyo Umar ni katika janna. Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha ni katika wanawake wako katika watu wa janna. Kivipi? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alibashiria kwamba ataingia janna siku ya hijra alipofanya, kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema huyu atavishwa mavazi ya watu wa janna katika kiuno chake, mshipi ya janna ya dha. Kwa hivyo Asma binti Abi Bakr as-Siddiq yuko katika janna. Abu Dahdah ametajwa kwa jina lake, bali yeye hakutajwa, ni tukio lililotokezea. Abu Dahdah siku moja yasoma Qur'an, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko naye akisoma Qur'an, aya hiyo ikamtatiza katika suratul Baqara. Allah sema, Allah uliza, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, Allah sema ni nani atakayenipa mimi deni? Sasa yeye akashangaa, Allah yuaulizia deni. Akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ayastaqridhuna Allah wa huwa ghaniyun anna, e Mtume Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuomba deni na yeye ndo mkwasi mwenye anayemiliki kila kitu mbingu na ardhi. Vipi Allah niombe mimi deni atuombe sisi deni? Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, ni nani kati yenu atakayempatia deni Allah deni iliyokuwa nzuri? Hivi nilivyofahamu ni kweli Allah yuataka deni kutoka kwangu? Akaambiwa naam, yastaqridhukum Allah, Allah yuomba deni kutoka kwako. Si ati kwamba amekosa, yuataka mufanye amali za khairi na mali yenu mutoe katika njia ya khairi. Kivipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema awaomba deni ili iwe chanzo ya kusamehewa madhambi munapotoa mali yenu, iwe chanzo ya kupata daraja, iwe chanzo ya kupata thawabu. Hiyo ndo sababu ya Allah yuomba deni. Akaenda akaingia Madina akasema, ni kitu gani naweza kumpatia Allah kama deni, nimkopeshe Allah? What can I give Allah? Akaenda akatafuta mali iliyokuwa thamani zaidi ndani ya Madina, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, kuna mali nimepata na nataka nimpe Allah deni, nimkopeshe. Asema niko na shamba ndani ya Madina, na shamba hiyo fiha 600 nakhla, kuna miti mitende 600, 600. 600. Na mti mmoja mtende mpaka uwe huchukua juhudi ya miaka mingi. Fakaifa mpaka shamba yake ikafika miti ya mitende 600, imechukua juhudi ya miaka mingapi? Asema hakuna kitu kilichokuwa na thamani zaidi ambacho ninachokimiliki katika mji huu kama huo. Ya Rasulullah, nimemkopesha Allah. Akaenda katika shamba lake, akamwona mke wake wanaokota tende zimeanguka, wakila yeye na binti ya mke, mtoto wake. Akamwambia mke wake, toka toka toka, hii nimemkopesha Allah. Lakini yule sahabia naye mwanamke hakumwambia wewe umetukosesha khairi, umetuuza, umetufilisisha, umeturudisha katika umaskini, kwa sababu wote malengo yao ilikuwa ni janna.
Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata habari kutoka Jibril, na yule mwanamke sahabia akamwambia, umefanyaje? Nimemkopesha Allah. Akamwambia, naomba Allah akubashirie khairi maadamu umempatia Allah. Mtoto wake ikiwa amechukua tenda akampiga katika mkono wake, tende likaanguka, akamwambia hii amepewa Allah, tumemkopesha. Akatoka. Jibril akashuka kutoka mbingu mpaka kwake, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mwambie Allah amekubali na ameipokea na Allah amembadilishia, amempatia janna. Abu Dahdah radhiyallahu anhu yatembea katika ardhi, yongoja tu kufa ingie janna. Masahaba kuna wale ambao waliobashiriwa janna. Kuna mwanamke aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, mwanamke aliyekuwa na njaa, mwanamke ambaye alikuwa na dhiki na alikuwa na watoto wake wawili wana njaa. Akaja mpaka kwa Aisha radhiyallahu anha, fastat'amatha, akamwambia Aisha, mimi naweza kustahimilia njaa, hebu tafutie kitu niwapatie watoto wangu wawili hawa. Aisha radhiyallahu anha asema, nikazunguka ndani ya nyumba huku kule natafuta kitu, hakuna chakula ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba yote nikapata tende ngapi? Tende tatu peke yake. Nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tende tatu peke yake. Nilipofika nikampatia yule mama hizo tende tatu. Asema tende moja akampatia mtoto mmoja, tende ya pili akampatia mtoto wa pili, tende la tatu alipokata yataka kula apate nguvu na yeye, wale watoto washakula yao, kila moja mama mama. Aisha hajawahi kuzaa mtoto, hana mtoto. Miaka yote aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumzalia mtoto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye kutopata mtoto si aibu, si aibu kutopata mtoto, haijamnyima kuingia janna. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuja nyumbani, Aisha kuona mwanamke na watoto wake wako vile, na yeye mwenyewe ana njaa, akajinyima akapatia watoto wake, akashangazwa mno na huyu mama vile alivyo. Alipotoka yule mwanamke, hakuna kitu kingine, haya twendeni, akatoka na njaa yake. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya Rasulullah, leo amenijia mwanamke ikatokezea kadha wa kadha wa kadha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atajabina min sani'atiha, washangazwa na yale aliyofanya huyu mama kwa mhanga aliyojitolea kwa hiyo tende, Allah amembadilishia kumpa janna. Allah amembadilishia kumpa janna. Sasa kuna masahabi ambao walitajwa kwa jina zao. Yule ambaye aliyetajwa kwa jina wamepata, tuamini tuwataja kwa jina zao, lakini kwa jumla Allah subhanahu wa ta'ala amewabashiria kwamba ni watu wa peponi. Kuna mengi ambayo yanayosemwa juu ya masahaba, lakini sisi itikadi yetu ni kwamba fitna iliyotokezea baina ya masahaba hatuyataji wala hatuyaingilii, maadamu hatukuishi zama moja nao na wote wameahidiwa janna, watakuwa ni wenye kuhukumiwa na Allah, na kila mmoja alikuwa na nia nzuri, kila mmoja alikuwa na nia nzuri. Sasa wewe hufai kuingilia yale ambayo yaliyotokezea. Hii ndio itikadi yetu. Nyamaza, chunga ulimi wako. Ayuha alahibba, hapo nitakwamia juu ya umuhimu na fadla na itikadi zetu juu ya masahaba. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma farij hamma almahmumin min almuslimin wa nafis alkarba anil makrubin Waqdi ad-dayna 'anil madinin wafukka asra al-ma'surin warham mauta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin wansurhum fi kulli makan. Allahumma alayka bi'ada'i ad-din fa innahum la yu'jizunak. Allahumma alayka bil yahudi wa man awanahum. Allahumma arina fihim ajaiba qudratik. Allahumma shattit shamlahum wa mazziq jam'ahum wahsihim adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.